Maurice Chuku. Singida imetoka kupata ushindi kwenye mechi yake ya CRDB Federation ikiwafunga magoli 5-1 Mbeya City. Nafasi hapa Lamin Jarju. Lamin anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Mwamuzi amefunika maguu 12 ya mtu mzima baada ya kufanyiwa madhambi Lamin Jarju, na aliyefanya madhambi ni Samson Madeleke. Samson Madeleke alikwenda akafanya madhambi yale, na mwamuzi akawa ameona Lamin Jarju. Ni dhahiri kwamba Samson Madeleke hakugusa mpira ule. Lamin alikwenda akamtamanisha, na Mohamed Musa Salum ndo alikuwa wa mwisho kwenda kuucheza mpira ule, na sio Samson Madeleke. Mohamed Musa ndiye ambaye alihusika mara ya mwisho kwenda kufanya madhambi yale, wakati Lamin Jarju anataka kuondoka na mali. Nyota wa zamani wa Al Hilal Omdurman ya pale Sudan, utakumbuka ni raia wa Gambia, aliwasumbua kweli kweli Singida kwenye mashindano yale ya Dapot Kagame, wakaona isiwe tabu, inawezekana wewe ukawa ni miongoni mwa wachezaji ambao na kila sababu ya kuichezea Singida Black Stars. Lianga anakwenda kumkabidhi mpira ule Elvis Baranga Rupia, nyota wa zamani wa Power Dynamos, AFC Leopards na Kenya Police, baadhi ya timu ambazo wamecheza. Elvis Baranga Rupia amekabidhiwa mpira ule sasa na anakwenda kuutenga pale kwa ajili ya kwenda kuupiga Elvis Baranga Rupia. Mwamuzi anakwenda kati, kwa maana ya katikati ya goli, akimwelekeza mlinda mlango Patrick Muntari Evans. Madhambi mara mbili yamefanyika na mara moja tu yakifanyika kwa upande wa Singida Black Stars. Elvis Baranga Rupia anajivuta taratibu. Baranga anautia kwenye neti mpira ule moja kwa moja umekwama, akimpoteza Maboya. Cool as you like. Mikogo na madoido ya Elvis Baranga Rupia akifunga bao la kutangulia kwa upande wa Singida Black Stars. Dakika 13 zimetosha kwa Singida Black Stars kutangulia. Alipelekwa market mlinda mlango, hakujua cha kufanya, na hapa ndipo ambapo Lamin Jarju alikwenda kukutana na Mohamed Musa, na Musa akajikuta anakwenda kuyafanya madhambi yale. Elvis Baranga alimdanganya mlinda mlango na mlinda mlango akajikuta amepotea. Kidonda cha mnyonge mara zote.